Naitwa Salma Christopher Lugomola, ni katibu wa tawi wa CCM tawi la Magomeni Makuti B. Hapa leo tuna tukio la wanachama wa tawi kwa upande wa jumuiya ya wazazi. Tupo kwa ajili ya kupiga kura kuwachagua viongozi wetu ili waweze kuwekwa madarakani. Pamoja na hayo, katika tawi letu tuko vizuri kuanzia jumuiya zote za matawi mpaka kata. Tunafanya kazi vizuri kwa kushirikiana, na ndio maana unaona leo wanachama wako wengi kwa ajili ya tukio la leo. Tunachagua viongozi mbalimbali ili tuweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kufanya kazi zetu za Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana kwa sababu 90% ni wanawake, na wanawake tukipewa fursa tunaweza. Kama hivyo unavyoona jengo letu jinsi lilivyokuwa zamani, lakini mpaka dakika hii huyu mwandishi wa habari mwenyewe kafika hapa kashangaa, jengo ndio hili la zamani, lakini kwa kushirikiana na viongozi wenzetu, mimi ni mwanamke, tumeweza kufanya kazi pamoja kubadilisha jengo. Tawi la Makuti B sasa hivi linaeleweka na liko vizuri. Kwa upande wa jumuiya zote tuko vizuri, tunafanya kazi kwa kushirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja. Hakuna sehemu ambayo ina changamoto kubwa. Penye changamoto tunazitatua sisi wenyewe, tunamaliza na wenyewe, then tunaendelea kuweka chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kushika doria.
Kiongozi, karibu uongee na media ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam.
Asante, mimi naitwa Mariamu Musa, katibu wa wazazi kata ya Magomeni. Jumuiya ya wazazi kata ya Magomeni, leo tuna jambo letu, tuna uchaguzi ngazi ya matawi, lakini wasimamizi mpaka dakika hii wote kwenye matawi matano wameshafika na wanachama wapiga kura wote wameshafika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi ndo linaanza na litaendelea vizuri, tutamaliza vizuri. CCM oye! Haya, nikutakie kazi njema, uchaguzi utamalizika vizuri na tutachagua viongozi bora walio sahihi 2025 2024. CCM oye!
Oh, yeah.
Wazazi moto! Magomeni safi!
Kiongozi wangu, karibu uongee na media ya wazazi.
Mimi naitwa Athumani Ali Athumani, natokea katika tawi la Dosi. Leo hapa nipo kwenye kusimamia uchaguzi wa tawi la Makuti B kwa jumuiya yetu ya wazazi. Tumekuja hapa kuendesha zoezi hili kwa amani na utulivu, ili mwisho wa siku haki itendeke na wale watakaokuwa wamefanikiwa kuchaguliwa basi tuwatangaze kuwa wameshinda na waendeleze majukumu ya jumuiya yetu ya wazazi na chama chetu cha Mapinduzi. Na mpaka sasa hatujakutana na changamoto zozote, wanachama wametulia, wanasubiri tu hapa zoezi tulianze rasmi, tuendelee na shughuli tu hapa, lakini wanachama wana utulivu wa hali ya juu.
Asante, uchungu wa mwana.
Haujua mzazi.